Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 22, 2023 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema tuhuma za bilioni 8.9 kesi ya watumishi da mbioni kutua mahakama kuu. Tuhuma za bilioni 8.9 kesi ya watumishi da mbioni kutua mahakama kuu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 7, TRC yatangaza safari ya treni mikoa ya kaskazini. TRC yatangaza safari za treni mikoa ya kaskazini. Vurugu dosari uchaguzi DRC, waangalizi rasmi waanika kasoro. Vurugu dosari uchaguzi DRC, waangalizi rasmi waanika kasoro. Hiyo ni habari ukurasa wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sheria za uchaguzi, vyama vyaja juu, miswada yake imejaa matobo. Hiyo ni sheria ya uchaguzi, miswada yake imejaa matobo. CCM yaomba utulivu, yanajadilika. Hayo iko ni sheria ya uchaguzi, vyama vya siasa vya juu, miswada yake imejaa matobo. Lakini CCM yaomba utulivu, akisema yanajadilika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Makonda, sijakanyaga Kigamboni tangu nipigwe chini mwaka 2020. Huyo ni Makonda asema sijakanyaga Kigamboni tangu nipigwe chini mwaka 2020. Ikibaki wiki hiyo ni asilimia 84 viongozi hawajaanika utajiri wao. Ikibaki wiki asilimia 84 ya viongozi hawajaanika utajiri wao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linatuandikia Simba yahitaji 9 kufunga mwaka. Simba yahitaji 9 kufunga mwaka. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo, gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia bado kuna habari inayosema Yanga Tabora United jipangeni, au ni Yanga wasema Tabora United jipangeni, itaanza na Bandari Kenya katika kombe la Mapinduzi. Lakini Simba yahitaji 9 kufunga mwaka. Hiyo ni habari ambayo bado ipo kwenye kurasa za nyuma za gazeti lako la Nipashe. Na kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4, uchaguzi DRC moto wagombea walia rafu. Uchaguzi DRC moto wagombea walia rafu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Washtakiwa wawili wadai kuteswa polisi. Washtakiwa wawili wadai kuteswa polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwananchi. Lakini umeme upepo kuibadili Zanzibar kuchochea uchumi. Umeme wa upepo kuibadili Zanzibar kuchochea uchumi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa ndani. Chadema sasa yaja kivingine. Hiyo ni habari kubwa kwa chama cha upinzani Chadema, sasa yaja kivingine. Yaweka kando kauli zake za kugomea uchaguzi. Vigogo wajichimbia vijijini kufanya maandalizi. Mnyika anika kinachoendelea, asema muda mwafaka ukifika kamati kuu itafanya tathmini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Makonda kula sahani moja na vigogo TANESCO. Huo ni mgao wa umeme sasa. Makonda kula sahani moja na vigogo wa TANESCO. Madaraka Nyerere au kosoa uchaguzi chipukizi. Madaraka Nyerere au kosoa uchaguzi chipukizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gwiji la habari kwa asubuhi ya leo inaanza na habari inasema ACT yataja uboreshaji miswada sheria za uchaguzi. ACT yataja uboreshaji miswada sheria za uchaguzi, huku bilioni 352 za East Africa Corp za faidisha wazawa. Bilioni 352 za East African Corp za faidisha wazawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado TRC yaongeza safari mikoa ya kaskazini. Ni mwisho wa mwaka sasa. TRC yaongeza safari mikoa ya kaskazini. Wapelekewa vitambulisho vya NIDA majumbani. Wapelekewa vitambulisho vya NIDA majumbani. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo.
Lakini Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.8. Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.8 huku Makonda ataka viongozi kujitathmini. Huyu ni Paul Makonda ataka viongozi kujitathmini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa ahimiza usimamizi makini miradi ya maendeleo. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ahimiza usimamizi makini miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini bandari da mambo mazuri. Bandari ya Dar es Salaam sasa mambo mazuri. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenye ni habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaandika Makonda kuwavaa watendaji. Huyo ni Paul Makonda kuwavaa watendaji, msijipitishe majimboni. Msijipitishe majimboni. Samia atenga bilioni 100 ujenzi wa vyuo 64 vya VETA. Samia atenga bilioni 100 ujenzi wa vyuo 64 vya VETA. Polisi kuchunguza dhidi ya malalamiko ya wananchi juu yao. Polisi kuchunguzana dhidi ya malalamiko ya wananchi juu yao. Lakini waziri mkuu afutwa kazi. Huyo ni waziri mkuu gani afutwa kazi? Basi kwenye gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari nzima, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Kikwete aongoza wazee. Dr. Kikwete aongoza wazee. Juhudi za rais ziungwe mkono. Juhudi za rais ziungwe mkono. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika tunapata raha, huku ukiwa kuna wachezaji huku Simba huku Yanga, lakini habari inaandika tunapata raha. Lakini bado kuna habari inasema bajeti ya AFCON ipo kamili. Bajeti ya AFCON ipo kamili. Amahoro yafumuliwa. Amahoro yafumuliwa. Kimenuka Simba. Kimenuka Simba. Chama pigwa stop. Ivory Coast yamkimbiza Morocco Geita. Ivory Coast yamkimbiza Morocco Geita. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo sasa, tuangazie gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Dira ya Mtanzania inaanza na habari inayosema watoto wa vigogo wa ukwa ujumbe chipukizi taifa. Ni watoto wa vigogo mbalimbali wa ukwa ujumbe wa chipukizi taifa. Lakini Paulo Makonda awataka wateule wa rais kujitathmini. Paulo Makonda asema awataka wateule wa rais kujitathmini. Awataka TANESCO kutoa maelezo ya kero za mgao wa umeme wakiwa saiti badala ya ofisini. Awataka TANESCO kutoa maelezo kero ya mgao wa umeme wakiwa saiti badala ya ofisini. Lakini Matinyi, puuzeni upotoshaji unaofanyika mitandaoni kuhusu misaada ya Hanang. Huyo ni Matinyi asema puuzeni upotoshaji unaofanyika mitandaoni kuhusu misaada ya Hanang. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kongamano la wadau gesi asilia ilivyoshindiliwa kufanyika Januari. Kongamano la wadau gesi asilia iliyoshindiliwa kufanyika Januari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Chama asimamishwa Simba. Chama pigwa stopu Simba, ni madai ya utovu wa nidhamu, yumo pia na Soro Kapama. Huyo ni Chama, Clatous Chama apigwa stopu asimamishwa Simba, ni madai ya utovu wa nidhamu. Lakini TFF yaingia mkataba wa ushirikiano na Saudi Arabia. TFF yaingia mkataba wa ushirikiano na Saudi Arabia. TFF yafungulia uwanja wa Al Hassani Mwinyi. Simba yarejesha mkakati, Simba yarejesha makali ligi kuu kesho kuivaa KMC. Simba yarejesha makali ligi kuu ya kesho kuivaa KMC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Makonda atema nyongo mgao wa umeme. Huyu ni Paulo Makonda atema nyongo mgao wa umeme. Maboresho ya bandari Dar es Salaam yavutia meli nyingi. Maboresho ya bandari Dar es Salaam yavutia meli nyingi. ACT yataja maboresho zaidi miswada ya sheria za uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania kunufaika na mkutano wa kimataifa wa upangaji masafa ya mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Waitara aitaka TANAPA kumaliza migogoro baina ya hifadhi na wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi, gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo linaandika Simba kuivaa KMC kesho.
Simba kuivaa KMC kesho. Utovu wa nidhamu wamsimamisha kazi Chama na Kapama. Lakini Tanzania Prison ya ilaza Namungo goli 1-0 Sokoine. Tanzania Prison ya ilaza Namungo 1-0 Sokoine. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo inaanza na habari na yenyewe inasema Rais Samia ni kiongozi mwenye maono mapana diplomasia ya uchumi. Lakini Dr. Mwinyi azindua ujenzi wa maegesho ya ghorofa Zanzibar. CCM yashtukia vita ya uongozi. CCM yashtukia vita ya uongozi. Makonda watendaji TANESCO mjitathmini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za michezo kwenye gazeti ya Tanzania leo inaanza habari inayosema TFF na Saudi Arabia zaingia ushirikiano kukuza soka. Njia hii Simba Yanga kupenya robo finali CAF. Njia hii Simba Yanga kupenya robo finali CAF. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Tanzania yapata mafanikio ya mkutano wa kimataifa upangaji wa masafa ya mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wanaharakati uchwara waingilia kati maafa ya Hanang. Habari inasema wanaharakati uchwara waingilia kati maafa ya Hanang. Watumia baadhi ya vyombo vya habari kusambaza uongo juu ya misaada iliyotolewa na wadau mbalimbali. Ukweli ni kwamba hakuna misaada iliyotumika tofauti na lengo la kusaidia waathirika. Bado waathirika wanaendelea kusaidiwa kupata maeneo ya kuweka makazi yao ya kudumu kama walivyoahidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini bodi ya wadhamini TANAPA yataka kasi miradi ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku Makonda aonya makada wanaochokoa majimboni. Makonda aonya makada wanaochokoa majimboni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Wamachinga lina habari kubwa inayosema Chama Kapama wapiga chini Simba kwa utovu wa nidhamu. Chama na Kapama wapigwa chini Simba kwa utovu wa nidhamu. Lakini Geita Gold yaibamiza Singida Big Stars 1-0. Geita Gold yaibamiza Singida Big Stars 1-0 Nyankumbu. Hao ni Geita Gold waipiga Singida Big Stars goli 1-0 uwanja wa Nyankumbu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa iliyopewa kipaumbele inayosema Makonda aliye na watendaji aishukia vikali TANESCO. Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.85. Rais Samia aibeba sekta ya utalii Tanzania yawa ya pili barani Afrika. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 11. Uzalishaji dawa nchini utasaidia upatikanaji wa dawa kwa wakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Majira. Lakini polisi wataalam haki jinai kuchunguza askari wake Dodoma. Polisi wataalam haki jinai kuchunguza askari wake Dodoma. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ACT ya kosoa miswada mitatu ikijenga hoja. Rais Samia amaliza kilio cha wafanyakazi urafiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia amaliza kilio cha wafanyakazi urafiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira iliyopewa kipaumbele. Sasa tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Majira linaandika Simba Yanga kurejea ligi kuu Jumamosi. Simba Yanga kurejea ligi kuu Jumamosi. Uwanja wa Al Hassan Mwinyi sasa ni ruksa kutumika. Chama Kapama wasimamishwa Simba. Lakini hapa kuna makubaliano ikionyesha viongozi wa TFF na Saudi Arabia kuingia makubaliano kwenye masuala ya kimichezo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.